Hatuwezi kuruhusu mikataba ya wizi ya kilaghai hii ya kikalpita tena at this age. We have knowledge, we have insight, we have vision, we can see, we can digest, we can analyze. Shida inatoka wapi? Shida inatoka kwa sababu watu wengi wanaamini katika vyeo. Ndio maana na mimi nawaambia wale wenzangu wote, wananiambia Mwabukusi, bora utulie ofisini, nakwambia usinifuate. Kuna wakati nitakuzaba vibao. Kwa sababu mimi uwakili wangu hauna faida kama siwezi kusimamia taifa langu. Na ndio maana nilieleza sifanyi hivi kwa sababu nina chuki na mtu. Sifanyi hivi kwa sababu ninataka cheo cha mtu. Sifanyi hivi kwa sababu namuonea mtu. Ni wajibu wa kisheria, sio maoni yangu. Na ndio maana ninatoa wazi. Kwa hiyo ninawaomba tarehe 9 ndio tarehe ya kuonyesha hisia zetu kwa watawala kwamba jamani, hicho mnachofanya hatukitaki. Tunaweza bandari hizi zikamilikiwa na wazawa na zikawa na tija. Hao wenzetu yaani wamekariri tu. Wewe jiulize, hatukubinafsisha TANESCO kwa Net Group? Nchi ilifaidi chochote? Haya, chanzo cha kufilisika kwa Air Tanzania ni nini? Hatukibinafsisha kwa South African Airways? Tulipata chochote? Hatukufanya hivi kwa shirika letu la TRC, hatukufanya. Hatukupigwa, watu wakabeba mpaka vile vitu vya mabeo. Hivi nani alituloga kutudanganya kwamba eti foreignization is development? Yani una foreignize, yani you take everything, you give it to stranger and think that is development and that is going to yield result to your country. Huu ni ubobevu katika ubwege. Hawa watu wanatafuta future ya watoto wao na wazazi wao na vitukuu vyao, na sisi tutafute future za watoto wetu, vitukuu vyetu vijavyo. We mtu umuone, hata akili za kawaida tu, mtu anakuambia nipe bandari yako, unamuona huyo huyo yuko Rwanda, huyo yuko Kongo kwenye bandari kavu, huyo huyo unamuona yuko Uganda, huyo huyo unamuona anakimbia huko, alafu kibwege umekaa tu kama zuzu. Mzee mkataba una maslahi, una maslahi yapi? Nani ameiona feasibility study? Leo hii mtu anakuambia PP, eti mkataba huu ulizingatia PPP, Public Private Partnership. Kama ni mkataba ulizingatia Public Private Partnership, ulienda kufanya nini bungeni? PP zinapitishwa bungeni? Yaani hata kama mtu hujui basi hata hisia tu. Kwa hiyo kwenye iga bado niko pale. No discussion, no compromise. No katiba mpya, no election. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimeshiriki uchaguzi. Mimi mwaka jana nimeshuhudia wakati mimi kesi yangu inaendelea, kwa sababu niliomba scrutiny. Returning officer amechoma kura zangu, maboksi ya kura anachoma. Imagine kura unavyotafuta kwa shida na gharama na kila kitu. 60 days huli vizuri, hulali vizuri. Mtu anachoma kura zako. Unamwandikia tume ya uchaguzi, anakuambia jambo liko mahakamani, hatuwezi kuingilia. Stupid. Alafu ndo unasema hii tume iingie kwenye uchaguzi, utaiboresha, utafanya minimum amendment. Minimum amendment gani? Tunataka sheria ya uchaguzi itakayohoji matokeo ya urais. Mimi nilikamata kura, maboksi 4 ya kura feki za urais yaliyokuwa yaingizwe jimbo la Busokelo. Nimeyakamata, namba zake zipo, yapo, tumeyapiga mbele zenu tena leo, kwamba leo majira ya asubuhi, mara baada ya kumaliza kuzungumza na vyombo vya habari kuwajulisha kuhusu maandamano yetu na taarifa yetu tuliyopeleka kwenye jeshi la polisi, ghafla askari, kundi la askari lilifika ofisini kwangu, lilinikamata mimi pamoja na wanahabari wote waliokuwepo wakizungumza nami pamoja na mwenzangu, mratibu wangu mwenzangu msaidizi ndugu Mdude Mpaluka Nyagali, na kutupeleka na kwa kutueleza kwamba tunapelekwa na tunatakiwa kwa ofisi ya RPC mkoa wa Mbeya. Walituchukua, tulifika pale ofisini. Baada ya muda RPC mkoa wa Mbeya alijitokeza na alitueleza kwamba Wao hawajatukamata, bali walikuwa wanatafuta na hawajui mahali pa kutupata. Kwa hiyo ikabidi watu waje watuchukue ili watupeleke pale kwa RPC kwa ajili ya kupokea barua, kwa sababu OCD alikuwa hajui sehemu ya kutupata. Lakini ni kwa sababu afande RPC alikuwa na changamoto. Kuna msiba umetokeza, kwa alikuwa akienda msibani. Kwa hiyo kuna hoja zetu tuliokuwa nazo dhidi ya afande OCD ambazo zilionyesha, tulitaka kuzionyesha kwake nini kilijiri, kwa sababu OCD toka jana aliahidi kutuua au asipotuua atatuvunja vunja miguu OCD Mbeya. Lakini wakati OCD akimdanganya RCO wakati kwamba yeye hajui RPC kwamba yeye OCD hajui ofisini kwetu, OCD ndio aliyefika hapo ofisini kwetu na ndio aliyeelekeza hata waandishi wa habari wakamatwe nao. Sio kwa sababu kama ingekuwa ni Mwabukusi anahitajika kwenda kupokea barua kama walivyomdanganya na kumpotosha RPC, basi obvious moja kwa moja ningechukuliwa mimi na ningechukuliwa kwa amani tu, kwa sababu mimi hapa nilipo ni mita 300 kutoka ofisini kwangu mpaka ofisini kwa RPC. Hata mtoto mdogo ukimtuma kwangu aje kuchukua chumvi atafika. Lakini OCD amemdanganya RPC kwamba hafahamu ofisini kwake. Mimi ni wakili na ni wakili wa muda mrefu haswa hapa Mbeya. Hakuna mtu yoyote mkoa wa Mbeya anaweza kushindwa kufika ofisini kwangu kwa kuuliza mahali popote. Tunashukuru Watanzania kwa kupiga kelele kwenye vyombo vya habari. Tunajua kelele zenu ndio zimezuia dhana mbaya ya uendelezaji wa unyanyasaji dhidi yangu na mwenzangu Mdude Mpaluka Nyagali. Sisi tumekuwa Watanzania wa daraja la pili. Imefikia wakati tunanyimwa na jeshi la polisi linahusika kutunyanyasa kila tunakokwenda. Mimi hata nyumbani kwetu siruhusiwi kukutana na watu kwa sababu serikali ya awamu ya sita imeamua kwamba Mwabukusi ni adui. Jeshi la polisi linapokea maagizo ya kisiasa na sasa linatumika kunikandamiza na kumkandamiza mwenzangu Mdude Mpaluka Nyagali. Ninafahamu kwamba polisi wanafahamu mimi sio mhalifu. Mimi ninasema hoja yangu iko kwenye hizi sheria. Hizi sheria sijaziandika mimi na mke wangu. Mimi natetea rasilimali za Tanganyika, mimi na mwenzangu Mdude Mpaluka Nyagali. Na chuki za wenzetu ni kwa sababu sisi hatukubali kuhama agenda. Tunasema piga garagaza ua, iga ni haramu. Leo hii polisi nakamatwa na polisi, lakini mnapopiga kelele RPC anapotoshwa na kuambiwa kwamba eti OCD hakujua sehemu ya kunipata. Sio kweli, kwa sababu OCD alikuwepo wakati mimi nakamatwa. Na ndugu wa Tanzania, mkiniona mimi au Mdude ameuawa au kujeruhiwa kama hali ambavyo imekuwa ikitokea, imeanza kujitokeza, atakayekuwa amefanya hivi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.